Mkiwa na diwani mbaya wote mnaumia na huyo diwani, si ndio? Bila kujali chama chake. Mkiwa na diwani mzuri wote mnafanya vizuri bila kujali chama chake, si ndio? Sasa leo mlimchagua mtoto wenu awe diwani wenu. CCM wameamua kuwatoa, wanataka kuwalipisha tena hela zenu za korosho na nini, waje tena wafanyishe uchaguzi, wamchague mtoto wenu mwingine awe diwani. Ndio nini? Yaani ndio nini? Wanaitia nchi hasara wakati hospitali hakuna madawa. Wanakuja kuleta maigizo, wanasema mama anaupiga mwingi. Yeye mwenyewe ameshindwa. Leo huko huko wanatibuana tu kila siku. Tangu ameingia mpaka leo hajui waziri wake nani. Kesha badilisha mawaziri 25 katika kipindi chake cha miaka mingapi? Mitatu tu. Leo anamweka huyu, anamjaribu huyu, anamjaribu huyu. CCM wameoza wote, kila unayemweka uozo. Kwa hiyo ni lazima kama wananchi sote tutafute ukombozi wetu. Haya mambo ya mabishano ya nani kaenda wapi hayana msaada na sisi. Mjadala muhimu ni nani anakwenda kuwa mwakilishi wetu wa matatizo tuliyokuwa nayo. Leo nimeambiwa hapa ekari karibu 1000 watu wamewekewa beacon. Zimewekwa beacon, wananchi wanaambiwa kwamba hilo eneo ni la vyanzo vya maji. Wananchi wamelima miaka yote, serikali haiwajibiki. Haijawaambia sasa wale ambao walikuwa wanalima waende wapi? Mazao ambao walilima mashamba yao, nani analipa fidia? Imewaambia tu kuna beacon. Na hayo ndio maswali ambayo wabunge na madiwani wanatakiwa kuja kujadili hapa. Mambo ya kuleta hekaya kwamba nani amemchukua nani hayana msaada na wananchi. Watanzania wana hali mbaya sana za maisha yao. Wanakufa kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu hospitali. Sana naomba watu wa Milola, katika kitu ambacho ni mwiko, kitu ambacho ni mwiko ni kukata tamaa. Ni kukata nini? Mlianza safari ya mabadiliko, mlifanikisha kupata mbunge mwaka 2015, mwaka 2020 pamoja na dhuluma yote ya jimbo la Mchinga. Kwa sababu Salma anajua hakushinda jimbo la Mchinga. Anajua vizuri kwamba Cyprian mtoto mwema alishinda hapa Mchinga. Pamoja na dhuluma yote, lakini watu wa Milola mlisimamia ushindi wenu. Mkampata mtoto wenu akawa diwani wenu, si ndio? Sasa haya ambayo yametokea yanaweza kuwakatisha tamaa. Nataka niwaambie, kukata tamaa hakujawahi kuwa suluhisho la matatizo yetu. Ukikata tamaa hali itazidi kuwa mbaya. Tumeelewana? Kwa nawaomba tuendeleze mapambano, kwa sababu yaliyofanya mchague upinzani sio kwa sababu rangi ya CCM mbaya, sio kwa sababu jina la Salma ni baya. Sababu ni CCM imeshindwa kuletea maendeleo wananchi wa jimbo la Mchinga wa kata ya Milola. Sababu hizo ni hai na zipo mpaka leo. Kwa kuwa zipo, mapambano yaendelee. Hatupaswi kukata tamaa. Twendeni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukawaoneshe CCM kwamba sisi tunajua kwamba thamani yetu ni kubwa kuliko tembo. Tukawaambie CCM hamna lugha mtawala anaelewa kama lugha ya kutopigiwa kura. Ndio lugha pekee CCM wanaelewa. Lugha nyingine yote ile CCM hawaelewi. Wasipopigiwa kura kwenye serikali za mitaa wataanza kuwa na adabu. Watajua kwamba watu hawataki maigizo. Watu wana matatizo ambayo wanayajua na wanataka serikali ambayo itatatua matatizo yao. Vinginevyo CCM wanapaswa kuondoka kwenye nchi yetu kwa sababu wameshindwa kuongoza taifa letu.